New Zealand ndiyo nchi pekee inayomtambua mchawi mkuu wa serikali. Basi hii ni kutokana na historia ya watu wa nchi hiyo kujiwekeza katika uchawi. Watu wa New Zealand wanaheshimu sana uchawi kuliko unavyodhania. Hii ni tofauti na hapa kwetu Tanzania. Ukijulikana kama ni mchawi, jamii itakutenga na kukusema vibaya. Hebu tuachane na hayo, turudi New Zealand sasa. Utakapofika katika jumba la makumbusho la Museum Te Papa mjini Wellington nchini New Zealand, utakutana na vinyago vingi maarufu vinavyoogopwa na vyenye historia kubwa kutoka kwa watu jamii ya Maori wanaopatikana zaidi katika mji wa Polynesia. Yaani watu hawa walikuwa ni wachawi kupindukia. Katika karne ya 18, wakati watu hawa wanapigana vita na jamii nyingine, walikuwa wanajitengenezea vinyago hivyo kwa ajili ya kutambuana kwa haraka wakiwa vitani. Unajua, kipindi hiko karne ya 18 kulikuwa bado hakujatambulika na vazi la uniform, ikiwemo uniform za jeshi na kadhalika. Ndiyo maana walikuwa wanatumia vinyago hivyo kwa ajili ya kutambuana kwa haraka. Vinyago hivyo vilikuwa vinaimbiliziwa nguvu za giza ili vikasaidie kuleta ushindi wa vita hivyo. Kwa hivyo ilikuwa kwamba shujaa akifa vitani, basi uchawi wake wote unabaki katika kinyago chake alichokivaa, na kila atakayetumia kinyago hicho, baadaye uchawi huo utahamia kwake na utajistukia tu umekuwa mchawi. Katika makumbusho haya na makumbusho mengine ya taifa vinavyopatikana vinyago hivi, kumetolewa onyo kali na katazo la kwamba hairuhusiwi kwa mwanamke yoyote mjamzito au aliye katika hedhi kufika hapo ili kujiepusha na makutu. Je, ni nini maana ya neno makutu? Neno makutu kwa lugha ya watu hao jamii ya Maori lina maana ya uchawi. Je, ni nini neno uchawi? Uchawi ni kumiliki au kutumia nguvu za kiza. Pia unaweza kusema kumiliki pepo. Pepo hii tunaizungumzia hapa sio pepo ya Mungu, ile ambayo utaingia kwa sababu zako au kwa mema yako, la hasha. Bali pepo hili tunalozungumzia hapa ni ile la kumiliki majini wabaya au mashetani wabaya. Inasemekana kuwa mwaka 2007 mwanamke mmoja nchini humo alikipata kinyago kimojawapo na kujaribu kukivaa. Basi alipokivaa tu aliingiwa na mapepo aliyomtesa maishani mwake yote. Lakini pia hata kwa mwanamke aliyekuwa kwenye hedhi, naye pia haruhusiwi kuingia katika jumba la makumbusho ya taifa la Museum Te Papa. Hii inatukumbusha na kutufundisha kuwa tunapotembelea katika majumba haya ya makumbusho, ikiwemo hapa kwetu Tanzania na sehemu nyingine za nje ya Tanzania, basi hautakiwi kuchukua kitu chochote. Tazama, gusa na ukimaliza kiache hapo hapo. Huenda utakapochukua kikaenda kuleta matatizo huko uendapo. Wahenga husema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Mimi naitwa Suleiman Dilunga. Ni follow Instagram kwa jina la Suleiman dilunga Tz. Like page yangu ya Facebook kwa jina la Suleiman dilunga Tz. Na pia subscribe YouTube channel yangu kwa jina la Suleiman Dilunga. Mungu awabariki sana wafuatiliaji wangu.